Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaugo. Imedaiwa kuwa baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ludewa kilichopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wamekuwa wakikwamisha shughuli za maendeleo kwa njia ya ushirikina, huku wakiwaroga viongozi wao na kupelekea kupata magonjwa yanayofanya washindwe kufanya kazi. Akitoa malalamiko hayo, diwani wa kata Ludewa Monica Mchiro mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Andrea Sele amesema baadhi ya wananchi wamekuwa kikwazo wanaposhirikishwa masuala ya maendeleo, kwani huwatishia viongozi na kuwaroga.
Wazee wamesema, lakini vijana wanasema kuna vitisho pia vya ushirikina. Wenyeviti wa kitongoji huwa wananiambia hapa hili halijasemeka, naomba hili tuache. Kama kuna watu wanatoa vitisho kwa ajili ya viongozi hawa, naomba waripotiwe mara moja, kwa sababu kiongozi umemchagua. Kiongozi anapokuja kukueleza jambo linalohusiana na maendeleo, halafu wewe unamtishia, ni kosa la jinai, hata kama sio mchawi. Ukimwambia wewe kiongozi tutaona, utahesabika kwamba wewe ni mchawi. Wengine wanakatishwa tamaa kabisa mpaka wanataka kujiuzuru. Tuache kabisa kutishiana kwa ajili ya masuala ya ushirikina. Niwatie nguvu viongozi wenzangu, Mungu yuko pamoja nanyi, kwa sababu mnachokitenda ndio Mungu anataka. Kwa hiyo msiogope, hakuna mchawi, hakuna mganga, maendeleo lazima yasonge mbele.
Bartholomayo Haule ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngongamo kilichopo kijijini hapo. Amedai kuwa katika kitongoji chake walikamatwa watu watatu kwa tuhuma za uchawi na kuwapeleka mbele ya sheria, lakini anashangazwa kuona watu hao wameachwa huru, huku mmoja wa wazee wa kijiji hicho akikiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Katika ufanyaji kazi za kimaendeleo za serikali tunapingana sana na nguvu za kishirikina, tunalogwa, tunakandamizwa, tunafinywa tunaposhughulikia masuala ya kimaendeleo katika kijiji hiki. Mheshimiwa, katika kitongoji changu kuna washirikina watatu waliopatikana, niliwapeleka katika usalama polisi, polisi hatimaye mahakamani, hivyo wameachiwa huru. Sasa kesi nikasimamishana nao, tunachosubiria hukumu. Hao watu ni sugu wanaosababisha kwenye kitongoji changu pale vijana wengi kukimbia, na wana tabia kubaka vijana pale na kutoa watu wenye ndoa zao chini, wao ndio kufanya shughuli kwa wake za watu. Hatimaye mkuu, hili swala naomba ndilo linalozorotesha shughuli za kimaendeleo, na pia mnapowaachiachia wanatusumbua sisi silaha tunaweka chini. Mheshimiwa, tunapoleta kwako tunaomba wafanyie kazi ili hii tabia tukomeshe.
Ukweli mimi mkuu, lazima niseme wazi, viongozi hawa ni wazuri sana. Nitakalosema hapa watasema kweli daima. Baadhi ya viongozi wao, wananchi wao wanawabeza kweli viongozi, hawasikii mkuu, lazima niseme hili. Wanawakatisha tamaa viongozi wanapotoa mambo ya maendeleo, hawajali, hawasikii kweli, niseme hapa.
Moja kwa moja mkuu wa wilaya Andrea Sele anatoa onyo kali kwa watuhumiwa hao na kuwataka wafanye kazi ya ushirikina ya kuleta maendeleo badala ya kuyaondosha.
Muache vitendo vya kishirikina vya kutishia viongozi wanashindwa kufanya majukumu yao. Unajua mshirikina ni mkatili kupita maelezo. Mshirikina ana roho mbaya, muuaji. Ni sawa na Idi Amin. Yaani anafanana na Al-Shabaab. Ni yale magaidi yale ya Nigeria yale yanaitwa nini? Boko Haram. Ndio wale washirikina wale wachawi. Na nyinyi maboko Haram nyie hatuna huruma na nyie pia. Unamhurumiaje Boko Haram wakati atakuua? Unacheka na Boko Haram atakuua. Acheni kufanya vitendo vya aina hiyo. Hakuna mbingu ya aina hiyo, na hakuna mtu yoyote mshirikina aliyefaidika kwa kuua mtu. Mnadanganywa tu kwamba eti nikiua mtu tajirika. Wangapi wamekuwa matajiri?
Kama wewe ni mshirikina na una hela, kaibe pale benki pale NMB pale. Ule mlango ufunguke na mashelfu yale yafunguke yote, chomoa zile hela, tajirika. Kama umefeli pale, unatajirikaje kwa kuua mtu? Unaua watu wanyonge tu hawa. Mwenyekiti wa kitongoji ana nini? Hata mshahara hana, anahangaika tu, anatumia nguvu zake nyingi kusimamia shughuli za maendeleo, hana mshahara. Mtoto wa watu anajitolea, unamfanya anaumwa, unapata nini pale? Mimi hapa nahamasisha maendeleo, unahangaika pale, unahangaika sasa hivi, unahangaika na mimi, unanitaja jina langu hapo, unafikiri mimi nimekosea nini? Nimekosea nini? Kazi yangu hii, mimi nafanya kazi yangu, wewe unahangaika na mimi kwa sababu gani? Nenda kafanya maendeleo yako, peleka watoto wako shule. Hebu mfanye mtoto wako awe na akili darasani, kama wewe ni mshirikina. Kama una nguvu, mfanye mtoto wako darasani awe wa kwanza, awe tena sio wa kwanza, sio unamfanya unampofusha mwalimu anaweka tiki kwenye kosa. Mtoto awe na uwezo wa kujua hesabu, wa kujua chemistry, biology, afaulu vizuri. Hiyo ndio faida. Hakuna faida ya kuua mtu, kuwafanya watu wawe wagonjwa.